Waandishi na wadau tofauti tofauti wamekuwa wakiendelea kulizungumzia swala hili na kujaribu pia kutafuta muda wa kuweza kufanya exclusive interview na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuzagana, tetesi kubwa sana za yeye kuhama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuhamia katika chama cha CCM. Of course ni tetesi na ni mjadala unaoendelea, na zaidi kwa maamuzi na kwa takwimu ya kuweza kuzungumza, manake inahitajika yeye mwenyewe aweze kuzungumza na kutoa ya moyoni, kama inaweza ikatokea fursa hiyo ama nafasi hiyo, ana uwezo wa kuondoka ndani ya chama cha CCM. Lakini pia nikukumbushe katika kauli ya miezi ya nyuma zaidi, alishawahi kuzungumza kwamba chama cha Chadema sio mama yake mzazi, kauli ambayo ilikuwa ni kubwa na kuweza kuwafanya wadau wengi waamini kwamba ni swala ambalo linawezekana. Maanake mtu anapokuwa katika chama haimaanishi hana uwezo wa kuondoka katika chama hicho, bali ingekuwa ni mama yake mzazi, basi pengine asingekuwa na maamuzi, lakini madam anajua kabisa kwamba ni swala ambalo linahitaji muda na mantiki ya maamuzi ya yeye kama yeye. Kwa hiyo itakapofikia swala zima la yeye kufanya movement ya kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuhamia kwenye chama cha CCM, manake yote yanawezekana, ila haimaanishi kwamba Lissu hawezi kuondoka ndani ya chama cha Chadema. Hilo ni swala ambalo linabidi wadau wengi kwanza walifute katika akili zao, ila kitendo cha kuweza kuweka imani kwamba hawezi kuondoka, basi watu wengi walisema kwa viongozi tofauti tofauti, lakini hatimaye ikaja ikawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni swala la muda na maamuzi sahihi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo it's all about time kwa Lissu kuondoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukutane kwenye comment.